1519 katika eneo la Amagoro iliyopo eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia zimejipata kwenye njia panda baada ya mzozo wa familia inayomiliki ardhi hiyo sasa kuonekana kuwatishia na kuwafurusha kufuatia kile kinachodaiwa ni mvutano wa pande mbili. Isaac Fwamba ana mengi zaidi.
Ndiyo ilivyokuwa taswira kwenye eneo hili ambapo wakazi hao walijitosa barabarani kuelezea ghadhabu zao. Ni mzozo ambao umeonekana kuleta mgawanyiko kwenye familia inayomiliki ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 50 sasa, huku mmoja wao akidaiwa kujihusisha na uuzaji wa ardhi hiyo kwa baadhi ya mabwenyenye na wamiliki wa kibinafsi. Upande mmoja wa familia sasa umeonekana kuungana na maskwota hao na kulalamikia hatua ya kunyanyaswa kutokana na jinsi mmoja wao anadaiwa kuuza ardhi bila kuzihusisha pande zote husika.
Amechukua kila kitu. We are, yani tumeshindwa la kufanya. There is nowhere we can go. Tumeenda kila mahali tumeshindwa. Jamani, mtuhurumie, mtuangalie. Serikali ingilie ndani hii shamba ya Magoro Farm Kitale. Because ukiangalia hata huku chini kote hakuna mahali watu wako na mashamba. All the squatters anawatesa. Kila mtu ameteseka. Tumeshindwa pa kuenda, what do we do? Twende wapi kama kilio chetu hakisikiki?
Zaidi ya yote anakuja kupanda mamiti mpaka kwa mlango penye tunaishi. Sisi hakuna kulima, jinsi dada yetu ameongea, maji ni shida, mabarabara watoto yetu kwenda shuleni. Akialaye.
Kwa sasa wametoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Ardhi nchini kuingilia kati na kutoa suluhu ya kudumu kuhusiana na mzozo huo.
Sisi tunajua hapa ndio nyumbani. Wazazi wetu kwanza nguvu zao zote ziliishia kwa hii shamba. Sasa saa hizi ikipatikana mzazi akifariki ama mtu yeyote, unaambiwa ati ya kwamba hakuna kuzikwa hapa. Mimi nilikuwa na swali tu moja ya kwamba je, hii Trans Nzoia tunatambulika kama wana Trans Nzoia? Are we really recognized as registered voters ambao tunachagua hata viongozi ambao wako kwa viti?
Kila siku ni kutishiwa kuhama. Ukitaka kusema lolote unatishiwa kuhama. Hata mkifanya kazi haustahili kudai, kwa sababu ukidai unaambiwa inastahili uchunge pahali yenye unaishi.
Hata hivyo, juhudi zetu za kupata kauli anayedaiwa kuhusika na uuzaji wa ardhi hiyo ziligonga mwamba baada yake kudinda kushika simu zetu. Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Namna kutoka Trans Nzoia sasa tuelekee